Naam, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tuzo ya wanawake jasiri wa Kitanzania kwa mwaka 2013 walionyesha jitihada za kukuza usawa, fursa na ushiriki wa wanawake na wasichana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Wanawake waliopata tuzo hizo ni waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais serikali ya Zanzibar Fatma Abdul Habib Fereji na mkurugenzi wa shirika la maendeleo la wanawake wa Kimasai Mwedo Ndinini Kimesera Sikar. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Levina Kateule.
There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be.
Vikundi mbalimbali vya kwaya kutoka Kijitonyama na kwaya ya kikundi cha Kimasai wakitumbuiza katika utoaji wa tuzo ya wanawake jasiri wa Kitanzania iliyoandaliwa na ubalozi wa Marekani hapa nchini. Balozi wa Marekani nchini Alphonse Denhart amesema tuzo hiyo hutolewa kila mwaka kwa mwanamke mmoja, lakini mwaka huu imeonekana ni bora tuzo hiyo itolewe kwa wanawake waliopania haki za wanawake na watoto.
Both these superb women had such extraordinary, truly extraordinary contributions that they both have made to Tanzania, that they should both be recognized for their work and for promoting Tanzanian women and girls.
Tunawatunukia wanawake hawa mahiri wawili ambao wamejitoa kwa dhati kuwatumikia wengine.
What I consider to be the qualities and skills that they possess and the work that they do.
Wanawake wote wawili wameweza kupata elimu na kukabiliana na vikwazo na changamoto nyingi kwa ujasiri mkubwa na kuwa mfano wa kuigwa.
And they overcame great odds to achieve their dreams. In their success, saw an opportunity to serve others.
Washindi wa tuzo hiyo ni waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Fatma Abdul Habib Fereji na mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya wanawake wa Kimasai Mwedo Dinini Kimesela Sikai wakazungumzia tuzo hizo.
Naichukulia kama ni changamoto kubwa kwangu mimi. Yaani sasa kuna watu wameona yale unayoyafanya, inakuwa ni changamoto kwangu mimi kuweza kufanya vizuri zaidi kwa kile ambacho nachofanya katika shughuli zangu za kisiasa na katika shughuli za kijamii, katika kutekeleza wajibu wangu ndani ya jamii yangu.
Kuweka tuzo hili iwe kama nishani au namna ya kumtambua mwanamke anayeendeleza anayefanya jitihada zozote zinazoendelea katika nchi hii yetu ya Tanzania. Naomba waendelee kufanya hivyo kwa sababu ni kutambua umuhimu wa wale wakina mama wanaojitahidi kunyanyua jamii zao, kujinyanyua kiuchumi, lakini pia katika maisha ya politics. Nafikiri
Tuzo ya mwanamke jasiri ya Tanzania zilianza kutolewa mwaka 2008 na tayari jumla ya wanawake 7 wamepata tuzo hiyo. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo ya tanzia ndio inatutimisha habari za kitaifa, lakini kabla ya kusonga mbele tujikumbushe habari muhimu kabisa katika taarifa yetu ya habari kwa usiku wa leo.